Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchezo wa klabu ya Al Hilal Omdurman na klabu ya MC Alger ulitamatika siku ya jana, na mchezo huu ulitoka sare ya bao 1-1 ambapo Al Hilal ilichomoa dakika ya 75. Sasa basi imefanya kundi la klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa na Al Hilal na pointi 10, kwa maana tayari Al Hilal Omdurman amefuzu, lakini klabu ya MC Alger imesalia na points 5, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa na pointi 4 na TP Mazembe ikiwa na pointi 2. Hesabu za klabu ya Dar es Salaam iweze kufuzu, kwa maana klabu ya Yanga iweze kufuzu katika kundi hili, ni kwamba aidha akienda kucheza na klabu ya Al Hilal Omdurman tarehe 12, inabidi klabu ya Dar es Salaam Young Africans ishinde, na isiposhinda basi iweze kupata angalau sare ili iweze kurejea nyumbani ikiwa na points 5, ambapo klabu ya MC Alger wao watacheza nyumbani na TP Mazembe, ambapo wao wana uhakika wa kushinda na kufikisha points 8. Klabu ya Yanga wakati huo inakuwa ina points 5. Hivyo klabu ya Yanga inabidi ishinde nyumbani dhidi ya MC Alger mchezo wa mwisho mabao 3-0 iweze kufikisha points 8 ilingane naye, lakini itakuwa imemzidi katika head to head kwa sababu Yanga ilitoka na MC Alger kule ugenini. Yanga alifungwa 2-0, hivyo inabidi amfunge magoli 3 na kuendelea ili Yanga asonge mbele kwenye michuano ya CAF. Mechi ya mwisho Yanga amfunge Mwarabu goli nyingi, au Yanga ashinde mechi ya Ibenge na ashinde mechi ya Mwarabu, kwa maana ashinde mechi zote mbili, ama apate sare kwa Ibenge na amfunge Mwarabu goli 3. Hizo ndio hesabu za Yanga kufuzu kuelekea hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Je, unaiona Yanga kufuzu kuelekea hatua hiyo? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.